Watu wangu tulieni, tulieni hapo tu, tulieni hapo, tuli tuli. Mmesikia vile Sky amesema. Kwa ile live Sky alikuwa ametoboa siri kubwa sana. Kumbe sisi wenyewe tunaweza ona mtoto ndio mwenye makosa, kumbe hizi vitu imefanywa like ni kama tu amefosiwa tu aziongee, cause zile mambo amepitia ni mingi sana. So mtoto aliulizwa kwa ile live, what about family? Mambo na kuwapigia, kuwajulia hali and all that, and guess what guys, inayo jamani, hakuna mtu alikuwa ana expect vitu zenye Sky alisema. Hmm? Na sidhani mtoto kama ule anaweza simama pale kuwekelea familia, especially familia yake kabisa kwenye mamake ametoka, akisema vitu za uongo. That means zile vitu ule mtoto alisema pale zilikuwa za ukweli. Just imagine hao watu wenyewe, huyu shosho wa Sky mwenyewe hakuwaifika kwa mazishi ya mama yao, and yet ndio huyo Sky tena anasema that familia. Imagine Betty alikuwa na sisters, Betty alikuwa na brothers and all that. Tuliwaona wakipigana, wakijitokeza kung'ang'ania mali ya Betty, wakisema vile oh, Tasha anataka kufanya oh this and that, but tunaweza sema basi walikuwa wanataka mali, cause tell me why mtoto anasema that oh, hakuna mtu anawajulianga hali kutoka mama yao akufe, hadi marafiki wa mama yao like walienda tu mute wote kabisa. Imagine mtoto akiongea hivyo, huu mtoto amekapitia au watoto wamepitia. Na ule Tashi mwenye anatusiwa, by the way, ule Tashi anaonekana ndio mbaya, like ule stranger mwenye hata ana chembe chembe za DNA zenye hata mtu anaweza sema ati wale ni watoto wake, alijitoa. Imagine aka neglect familia yake, damu yake USA, akuje kuishi na watoto sio wake. Mi hata nimeshangaa by the way. Tunaweza kuwa hapa tukiblame mtoto Sky vile sijui amegrow. Yeah, amegrow, anajua vitu zenye si za rika yake, tunajua. But hii familia, imagine wangekuwa wale familia like mama yao hayuko, like kama wewe shosho, na vile shosho wanakuanga nafurahianga, wanapenda sana wajukuu wao. Imagine mnaonanga, hata nyinyi mnaonanga shule zikifungwa, unasikia shosho anapiga simu anataka kuona nani, mjukuu wake. Mbona huyu shosho akutake that nini haraka haraka iwezekanavyo, na hata kama hata mekukuja akuwa at least anajulia watoto hali. Cause guys, Sky hawezi simama pale aseme familia awajuliangi hali, awezi. Ni kumaanisha that kabisa hakunanga communication, cause kungekuanga na mtu ana communicate na wao angewataja na aseme ni fulani tu na fulani, ni shosho ama ni auntie ama ni nani, but ameulizwa mambo ya familia, that means si ni familia yao, si ni familia yao. Mtu mwenye tu wanaonananga naye na wanaweza ita familia ni only Kanyari mwenye wanaendanga kwake. Hmm? Imagine. Eh? Mimi hata after kusikia hivyo nimeshtuka sana, nimeacha hata like unajua watu wanachukulianga huu mtoto design nyingine. Kuna vile tu watu wanachukulianga huu mtoto wakisema yeye amegrow, anajua vitu mingi zenye si za miaka yake, but amefosiwa kufanya, amelazimishwa kufit into that gap ya mtu wa 30 years akiwa under 20 juu ya hao watu wanajiita familia. Hmm? After all the people, sister wa Betty, sisters, na vile wanakuanga na bond mzuri, brothers wako wapi? Masiblings wa Betty wako wapi? Hmm? Mtoto akikuja kuongea kitu ya pena kama hiyo kwa live, where are they? Hmm? Eh? Guys, sijui kama mna get kitu nasema ama mi mwenyewe ndio nina overthink vitu zangu. Eh? Imagine ile pain mtu anasikianga after amepoteza mtu. Leave alone hata your closest like person, poteza tu like mtu mlikuwa mtu mna interact tu na yeye, hata kama hamkuwa in that deep deep, hamkuwa na ile relationship ya kabisa. Ukipotezanga ule mtu, hata kama hakuna kitu alikuwa anakusaidia, una feelingi the void, like hiyo gap unaifeelingi. Hmm? But hata hiyo mtu akue alive but akusaidii na anything, unamwona tu akipita akipita akirudi akirudi, but huyo mtu ameenda na ameenda. Imagine Sky amepoteza mama yao, mtu ambaye alikuwa anawapenda like this. Sidhani kama kuna mama anazanga mtoto na anamchukia. Hmm? Hata kama wako, kuna watu watakuja na complain cause nimeona mambo mingi imetendeka kwa hii, mambo ni mingi. Kuna watu wanaachana na wa neglect watoto wao kabisa, but for Betty hata mtoto mwenyewe anasema that their mom alikuwa anawapigania, eh?
Mtu akileta hatred alikuwa anawaambia they should not focus on the negativity maneno. But now she's normal. She's normal. Hakuna mtu wa kuwajulia. Hata kama Tasha alisema ati oh, hataki mambo na kuna mtu atakuja niambie walikaziwa kwenda kwa ile familia, but wangejaribu, they could have tried, na sisi wenyewe tungekuwa tunasema walijaribu, walijaribu, but shosho mwenyewe alikuwa fly back to Kenya. Unajua angekuwa anang'ang'ana akiwa hapa Kenya tungesema Mama Betty alikuja hadi Kenya akanyimwa kuona watoto. But hiyo kazi ya kushindanga kusema oh, tulinyimwa watoto, tuliambiwa tusiwapigie, ukiwa huko ng'ambo the other side, ni nani atakuamini? Ni nani atakuamini? Na sasa nimekuja kuelewa ni kwa nini watoto walienda kwa Shiro na hawakuweza hata kwenda kutaka hata kwenda kwa shosho yao. Imagine. Mi unajua napiga hesabu vile shosho hupenda wajukuu wao and I'm like, hii mambo na relationship ya familia ni nini, ni kama kidogo ilianza tu kitambo. 'Cause kina Sky wangekuwa na ile relationship mzuri na shosho yao, after mama yao amepass, shosho hata angewakujia basi, hata kama hatakuja angewakujia ile time walienda kwa Shiro, waende wakakae na yeye, but instead Shiro ndio aliwachukua. And I'm surprised, like I'm shocked kusikia that hata marafiki, but pia marafiki wanaweza kuwa na uoga. Mnajua vile kuko. Tumeona hata wale watu walikuwa wanakuja after wale ladies walikuwa wanatembea kwa ile nyumba after Betty amepass, ilikuwa inasemekana that hey, wanapendana na Tash. Tash hana adabu, anashinda akitusiwa akiambiwa kazi yake ni kuleta like ladies after ladies after ladies. Maybe hata marafiki pia wanaogopa kukuja juu ya hiyo, but sioni ni kwa nini they can't make a call ama hata text waulize watoto wanaendelea aje. That means after Betty, story ya Betty vile iliisha, hata wao mambo yao iliishia hapo, unaona? Na we thank we Betty aling'ang'ana akatafutia watoto wake, na mimi nasemanga everything that happens happens for a reason. Betty kung'ang'ana yote aling'ang'ana, Mungu akambariki nini nini, akambariki na mali. Haikuwa mali yake, ilikuwa mali ya watoto wake, cause Mungu pia alikuwa anajua kuna siku hautakuwa na hao watoto, hakutakuwa na mtu wa kuyashughulikia, but ile kitu umetafuta ndio itawasaidia. See now, see now what Betty left behind ndio inasaidia wale watoto. Hata kama mnasema Tasha anakulia, wacha akulie, but at least anaishi na watoto na anawapenda, eh? Anawatekea nini and all that. Mnajua ni kama hamu understand. Imagine uko tu pale, si ati ulizaliwa ukajipata mkiwa wawili wewe na brother yako, mko na familia and in fact familia kubwa, uko na uncle, uko na auntie, but hakuna mtu anaweza kukujulia hali. That thing pains, hiyo kitu huuma, hiyo kitu husinya. Na hapo ndo unasemanga heri basi ungejipata mkiwa tu peke yenu kuliko itanishangwa na familia yenye like hawezi kujulia hali. And that's why mnaonanga unasikianga hey, mimi niko na kuzo tulionananga like 10 years ago hata hatujuani. Unaona, ni vitu kama hizi sasa. So watu wangu, after kusikia hiyo live ya Sky akisema familia, friends wa mamake hakuna kitu wanafanyanga, bado unaendelea kumblame. Let me know what you think down there in the comment section. Subscribe, like, share and comment, na tufike 9K subscribers. Hapo ndo tunaelekea sasa pole pole tukiendanga 10K guys. So let's meet. Bye bye.